Pamoja na mimi mbunge wenu ambaye nimekuja leo katika mwendelezo wa ziara zangu kwenye kata kuomba kura ili niendelee kuwa mbunge wa jimbo hili la Mbeya mjini, jimbo la wajanja. Peoples. Na kwa kuwa jana huyu dada alikuwa kwenye kata ya Rwanda, na kwa kuwa watu wake wako hapa, naomba nimtumie salamu. Jana baada ya kuongea mambo yake, ameanza kuongea mambo ya familia yangu. Anaanza kuongea mambo ya mke wangu kujifungua, kwamba amejifungulia wapi. Sasa kama unamsemanga, kwani hata kama Magufuli anajenga kitu ndio mtu simange tukitumia? Kwanza anajenga kwa hela za mfukoni au kwa hela za mamake? Si ni kodi zetu sisi wa Tanzania ndio zinajenga haya mambo. Kwa hiyo naomba nimuonye huyu dada. Naomba sana nimuone huyu dada. Amezungumzia masuala yao, kajenga hoteli, masuala ya biashara zangu kwenye siasa. Tumemvumilia, lakini sasa anavuka mipaka. Naomba mmwambie watu wake hapa, sasa anavuka mipaka. Na namwambia hapa mbele ya hizi kamera, keep away from my family. Don't talk about my family, bitch. Huwezi kuingiza mambo ya familia yangu. Familia yenyewe nimechelewa kuipata, na nyinyi mnajua sisi tuna wajibu kwa familia. Mzee kaniachia wadogo zangu, nikasema sitakuwa na familia mpaka mama Sela asimame. Leo na familia, unaigeuzia siasa familia yangu. NAMUONYAA kwa mara ya kwanza na ya mwisho mbele ya wana Mbeya, don't talk about my family. Kama nina familia yangu, kama wewe una familia, kaa huko huko ulikokuwa. Sisi Mbeya tunaheshimu familia, ndivyo tulivyokuwa na ndio maana tumefika hapa. Unaanza kuleta siasa kwenye mambo ya familia. Peoples. Ndugu zangu wana Mbeya, tumekuja kuomba kura ili tuendelee kuliongoza jimbo la Mbeya mjini, kwa sababu hatujaja hapa kusema tutafanya hiki tutafanya kile. Tunakuja hapa kusema tumefanya nini kwa miaka 10 ambayo jiji la Mbeya limekuwa chini ya Chadema, ukilinganisha na miaka 45 ambayo jiji la Mbeya lilikuwa chini ya CCM. Sisi tumekuja hapa, mimi nimekuwa mbunge mwaka 2010. Jiji la Mbeya mtandao wa barabara zilikuwa kilomita 9 tu. Kilomita 9 tu. Chini ya CCM miaka 45 wakiwa wabunge, wakiwa na halmashauri. Sisi tumeingia 2010 tumekuta kilomita 9. Leo naongea mbele yenu, jiji la Mbeya lina zaidi ya kilomita 70 ya barabara za lami, ikiwemo hiyo hapo haikuwepo. Wageni hawajui, wenyeji mnajua. Wenyeji tunajua. Hii barabara haikuwa na lami. Tulikuwa tukisimama humu, tunafanya mikutano, tunasema Soweto tuchagueni, tutasimamia barabara hizi zitakuwa na lami. Walikuwa wanakuja wanasema uongo, hazitawezekana. Leo barabara zipo, wanakuja oh, sio hela zake, hela za Magufuli za CCM. Hela za CCM, hela za Magufuli. Fedha hizi zinazoleta miundombinu ni za wananchi. Fedha hizi ni za wananchi. Tumekuta jiji hili na kilomita 9, leo tuna kilomita 70.
Usisahau kusubscribe channel yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.